Mswahili mmoja hivi aliyeishi maisha ya kawaida kabisa, na ni mtu ambaye napenda vitu vikubwa viwili. Napenda mpira na napenda siasa.
Wow.
Kwa hiyo ushiriki wangu katika mambo haya, nikianzia kama mwandishi na mtangazaji, yalisukumwa na mapenzi yangu na hivi vitu viwili. Nikiwa toka mtoto, kiacha kukulia katika familia ya watu wa mpira, lakini nilijengwa kisiasa nikiwa toka primary school, na moja ya masomo wakati ule ilikuwa inaitwa siasa, nilikuwa nikifanya vizuri zaidi ni siasa, historia, geography.
Mm. Mm.
Kwa hiyo toka udogo wangu na nilikuwa napenda sana kusoma vitabu na magazeti.
Mm.
Hela yangu ya shule nakumbuka wakati ule tukipewa, wenzangu watafanyia mambo mengine, lakini mimi na kwenda kupanda basi pale kituo cha Kongo.
Mm.
Kongo pale Kariakoo. Nilikuwa pale kuna mtu anauza magazeti.
Mhm.
Nilikuwa nanunua gazeti la Uhuru wakati ule.
Mm.
Na nilikuwa na babu yangu mmoja akiitwa Hafidh Suleiman Sancho. Alikuwa waziri katika serikali ya Zanzibar enzi za mapinduzi na mpaka miaka ya mwanzo ya 80.
Mhm.
Alikuwa msomi mzuri wa vitabu. Kwa hiyo nikienda likizo Zanzibar, unaona vitabu vingi vya harakati za mapinduzi, za kina Che Guevara. Kwa hiyo nikaanza kujengeka, kuanza kupenda kusoma. Na hiyo principle naishi nayo mpaka leo.
Mm.
Mimi ukiacha kupenda mpira na siasa, napenda sana kusoma, napenda kujifunza, napenda kujielimisha.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio misingi iliyonifanya baadaye iwe rahisi kwangu kufanya kazi za mpira.
Mhm.
Ilinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nazijua historia za hivi vilabu vizuri, najua zilipotokea, yani naijua Simba vizuri nikihadithia au Yanga ni kama vile nimezizaa mimi, kumbe nimezisoma kutoka kwa historia na pengine kuuliza.
Mm.
Mi hodari wa kuuliza, hasa kwa waliotangulia kwenye umri wanaojua mambo.
Mm. Mm.
Yani ni kawaida yangu kupiga simu kwa watu ambao naamini wanajua vitu vingi. Kwa mfano Dr. Ramadhan Dau anajua historia nyingi ya mpira wa Simba na Yanga, kutokana na amekulia hapa, ameishi hapa na amecheza Yanga B na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa na jambo la 60s, 70s ambalo mi sikuwa na akili, nampigia dokta, kuna jambo hili na hili na hili, na confirm kwake, namtafuta labda Adolf Richard, mchezaji wa zamani ambaye naye amehifadhi vitu vingi.
Mm. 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 Mm.
Utashangaa kwa nini nisimuulize baba yangu.
Ndo nilikuwa nakuja.
Baba amecheza na anajua vitu vingi kwa sababu alikuwepo, lakini si mpenzi wa kuhifadhi historia.
Mm. Na kuna kuzidiana pia
Na sasa dokta anakueleza na tarehe, sio tu anakuambia hivi hivi au Mohamed Richard Adolf, anakutajia na mwaka, tarehe, mwezi na siku.
kutoka kichwani.
Kwa hiyo na mimi sasa uzuri wake Mungu amenipa kipaji cha kuhifadhi yale ambayo naambiwa au nimeyasoma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi nikikuhadithia as if nilikuwepo. Mwingine anasema wewe miaka hiyo hujakuwepo, ulikuwa mdogo au hujazaliwa.
Mm.
Historia inabaki hivyo tu.
Naam. Haji, ukitizama sasa, kwa nini uliondoka kwenye uandishi na kuona siasa na michezo ndio bora zaidi, ingawa kule kwenye uandishi wako ulikuwa kwenye michezo?
Yes, kuna wakati nilianzisha hata kipindi cha siasa pale wakati niko Radio Uhuru kinaitwa CCM ya Jenga Nchi.
Mm.
Na huyu Dr. Salah Buriani akiwa waziri wa nchi ofisi ya waziri chief whip alikuwa, nilimuomba aje kukizindua.
Mm. Mm.
Kilikuwa kipindi kikapata umashuhuri mkubwa sana pale. Hiki kilikuwa kinazungumzia namna utekelezaji wa ilani ulivyokuwa ukifanywa na mawaziri na serikali ya CCM wakati ule.
Mm. Mm.
Kikapata, nadhani mpaka leo bado kipo. Na kwenye michezo hali kadhalika nilianzisha vipindi vingi pale baada ya yenu nyinyi kuondoka Radio Uhuru, ambavyo vikaja vikaibusti pia radio. Niliondoka kwa sababu ya utashi
Binafsi.
binafsi. Unajua mimi naamini katika kutumia talent zako, Nilisukumwa na utashi binafsi, lakini wenzangu waliniambia unafaa kugombea nafasi fulani ya kisiasa. Na kuingia kwangu kwenye mpira kulikuwa ni time tu, yani ilikuwa just a matter of time. Ilikuwa lazima kuna siku nishiriki katika mpira wa Tanzania.
Sikucheza lakini.
Nimecheza katika level za kawaida, level za kawaida. Sikuwa unajua mambo ya shule wakati ule, hata wazazi wetu waliocheza mpira ulitegemea watusukume lakini walikuwa wanatukazania katika mambo mengine, na kwa hiyo labda wakati ule mpira ulikuwa haulipi kabisa, tofauti na sasa. Ilikuwa ni amateur. Sasa nikaona bora nijikite katika eneo la mpira katika mipango mingine. Kuna wakati nilisukumwa baada ya kuona kuna vitu vimestack, nikasema hebu twende tukavisukume. Kwa hiyo wakati fulani Simba au wakati ule Simba waliponiita na kuniambia njoo uwe mkuu wa habari hapa, wala sikusita. Niliona hii ni opportunity na always wanawashukuru katika hilo kwa kunipa nafasi ya kuonyesha nilicho nacho.
Walikuuza kivingine.
Ehe, na wakati huo sasa, kumbuka mimi nilikuwa nalima tu matikiti yangu. Kwa hiyo nimekuja weekend napopokea simu, bwana njoo bwana, kwa jamaa anaitwa Musle na Mohamed Nasor kwa Excom members pale, wakanambia bwana, na rais alikuwa Evans, wakanambia basi, sikujiuliza mara mbili, nikasema hii ndi fursa ya kuonyesha nilicho nacho, lakini ya kusaidia mchezo ambao mimi sio tu kwamba naushabikia, lakini umenisaidia katika maisha. Mimi mpira umenisomesha, umenilisha, yani siko kwenye mpira kwa bahati mbaya. Yani mimi mpira ni sehemu ya maisha yangu toka nazaliwa. Baba yangu alikuwa anacheza mpira, kazi yake ilikuwa mpira, ameenda nje kucheza mpira. Kwa hiyo baba zangu wakubwa na wadogo hali kadhalika. Kwa hiyo mpira kwangu haukuwa tu mchezo kama watu wengi wanavyochukulia.
Naam.
Mi mpira kwangu it's life.
Mashallah.
It's a life. Yani nikizungumza siuzungumzi, nazungumza kwa passion kwa sababu ni kitu changu yani.
Wakubabia hivi. Naam.
Yes sir.
Haji, wanasema kuna mambo utafundishwa darasani na mengine ndo hivyo vipawa vinakuja sasa. Nikiangalia wrestling, kuna wale ambao ndio wenye kutia hamasa kabla ya wale wanaokuja kupigana pale wanavyoanza kutangaza lile pambano na nini. Sasa Haji Manara ni kama alikanyaga mule mule, au hiki kitu wewe ulikitengeneza vipi? Haji akiingia uwanja uliojaa watu 60,000, raba mguuni, amepiga jeans yake pale na t-shirt yake, cap kichwani, hatari kabisa, sauti ya Simba uwanjani. Umejifunzia wapi hamasa ile? Unawasisimua watu ukawajaza wakafuatilia heka heka dabi.
Wallahi mara ya kwanza mimi nimeikuta ile inaitwa Simba Day tayari ishaanza. Walikuwepo watangazaji mwaka wa kwanza 2000 nadhani msimu wa 14 15 kama sikosei. Niliona huko nyuma. Sasa waliponipa ile nafasi, tuko katika maandalizi haya ya Simba Day, nikaja na style nyingine ya kuintroduce wachezaji.
Nakumbuka.
Tukaanza kuwafanya, unajua wachezaji zamani walikuwa wanatambulishwa tu, anakuja Musa Mgosi, watu wanapiga makofi. Sasa mimi nikaleta vionjo.
Ndio.
Musa Mgosi ni nani?
Yes.
Juma Kaseja ni nani?
Unamuuza.
Unamuintroduce yeye mwenyewe mchezaji anasisimka kabla ya kuja pale jukwani. Sasa ile ilinogesha sana, ilinogesha sana. Na kadri miaka ilivyokuwa ikienda, tukawa tunaboresha zaidi jukwaa la kumtambu. Yani ikawa kwenye Simba Day au wiki ya wananchi, ukiacha mechi zenyewe na burudani za wasanii, tukio ambalo lilikuwa lina wavuta watu wengi zaidi ni introduction ya wachezaji.
Yes.
Yani ilikuwa Na sasa nikaanza kuwatambulisha Mohamed Dewji, tambulisha Baghalib kama mwaka juzi tulifanya, si mwaka jana, tambulisha viongozi, coaches.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema kweli ilikuwa ndio kwa kifupi, kwenye wiki ya wananchi ya Yanga na Simba Day burudani inafuata, lakini tukio kubwa linalosubiriwa na watu ni introduction, mbwembwe zile, tambo zile.
Mm. Mbwembwe, tambo, hatari kabisa.
Kuna mwaka nilishuka na helikopta na Diamond Platnumz, yani unaiona majukwaani, nikiangalia zile clip watu wamepagaa, kwa sababu ilikuwa ni tukio ambalo hakuna alokuwa anajua,
Mlificha sana,
hata viongozi wa Simba baadhi. Yani tuliwasiliana mimi, Mohamed Dewji, watu wawili, nikatafuta helikopta, akalipa bwana Mohamed, nikamwambia Diamond tutafanya hiki na hiki, baki nalo. Tukakutana airport Terminal 1, mimi na Diamond tukapanda. Kwa hiyo tukio lile hakuna alokuwa anajua.
walishangaa chopa imetua.
Umetua. Hata tukio la mimi kujiunga na Yanga haikujulikana kwamba nitakuja siku ya utambulisho.
Mm.
Nakumbuka watangazaji waliokuwepo awali walishasema Haji amepata dharura hata kuja, na hawakujua kweli. Alikuwa akijua Baghalib, Hersi na watu wachache. Kwa hiyo hata mimi kuingia kwangu watu 60,000 wamekaa pale, ni moja ya kitu ambacho kilinisisimua sana. Yaani unaona unatoka Simba unakuja Yanga, alafu watu 60,000 wakati unaingia wa Yanga ambao ulikuwa ukiwatania na kuwazodoa wakisimama kushangilia, kwangu ni best moment ever kwenye mpira wa Tanzania.
Hukuogopa?
Niliogopa kwa sababu kwanza nikasema hawa watu watanzomea, hawa watu watafanya hivi. Kwa hiyo nikatafuta warembo waigizaji kama 18 wanisindikize kunitengenezea confidence.
Hatari. Umenyonga jeans na t-shirt.
Nikaingia pale ule uwanja uliposimama, nadhani mwaka ule ndio ulikuwa best introduction niliyowahi kufanya ya kwenye mpira, kwa sababu nilikuwa na confidence, na ndipo lile neno la wananchi nilipoanza kuli introduce na limeclick mpaka leo.
Mm. Yaani kama ingekuwa ni wakati ungesikia watu wanapiga bonge la dada.
Ilikuwa ndio na haitabadilika.
Dada, dada.
Neno lile limegusa watu wengi kwamba mtu ana hata mimi nikionekana hivi barabarani mtu anakuwa mwananchi, yani ni style fulani.
Mm. Hatari. Mm.
Kusema ukweli hivi vilabu vina mvuto wake na vina ustawi mkubwa katika mioyo ya Watanzania.
Ya watu.
Kwa hiyo kwangu hizo ndo moments ambazo
Unajisikiaje Haji kuwa nje ya vilabu vyote hivyo viwili na kwamba huko jukwaani tena ukiwasisimua watu? Haji huyu ambaye alikuwa anawapa watu raha yuko wapi na anafanya nini na kwa nini asiibuke tena?
ya kama nilivyokuambia, mpira mimi ni maisha yangu, na siwezi kusema nimeuacha moja kwa moja, lakini lazima ukubaliane na mazingira ya wenzio.
Mm.
Unajua kwenye mpira na kuna changamoto nyingi napitia.
Au tuseme figisu au haiko kwenye
Umaarufu unaweza ukawa sababu kubwa.
kileo cha fikara nayo.
Yani watu wakati fulani wanaweza kaona we threat katika maeneo fulani, hasa kwenye eneo la popularity.
Mm.
Kwa hiyo unaangalia unaona kwa nini sasa nigombane na huyu, nigombane na huyu kwa sababu ya kazi hizi.
Mm.
Uzuri wa haya mambo dadangu,
Mm. Naam.
yatajidhihiri yenyewe.
Inshallah.
Yani yatajidhihiri yenyewe, siwezi kuforce, lazima niwepo.
Mm. Mhm.
Hata next season hii inayokuja,
Mm.
wenzangu wakiniambia bwana njoo tusaidie katika eneo la
Mm.
introduction ya wachezaji, kwa sababu mimi ni mwanachama wa Young Africans, sina shida.
Mm. Uko tayari?
Wakiniambia bwana hapana, tutafanya katika staili nyingine, pia nitaunga mkono na nitashiriki katika kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanajaa uwanjani.
Milango iko wazi.
Unajua mwaka jana
Mm.
haisemwi sana, labda kwa sababu Na mimi nilishiriki, sio nilishiriki, niliintroduce.
Mm. Mm.
Niliporudi baada ya kufungiwa, nikawaahidi wa Tanzania, for the first time Young Africans inakwenda kujaza viwanja viwili. Wakati ule wenzetu wa Simba tayari walikuwa washatangaza sold out.
Mhm. Mm, mm, mm.
Sisi mpaka anafanya ile press tulikuwa tumeuza only 5% ya tiketi, na zilikuwa zimebaki 5 days.
Mm. Mm.
Ilikuwa Jumatatu ilikuwa nimefanya ile press.
Mm. Mm.
Hakuna aliyeamini, nikabezwa sana.
Mm.
Sema ulishajaribu huko Simba umeshindwa. Nikawa najua nafanya style gani ya hamasa.
Mm.
Nilifanya, sitaki kujisifu, lakini ile ilikuwa ni amazing.
Mm.
Wiki nzima dada nazunguka kwenye kila kituo cha redio, hata kile kidogo kiasi gani.
Mm.
Kila media house ya Tanzania niliifikia kwa only 4 days.
Unakwenda.
Mpaka tunafika Alhamis jioni dada, sold out. Na nikatangaza Alhamis, Ijumaa tunaanza kuuza ticket kwa ajili ya uwanja wa Uhuru.
Nakumbuka.
Tukafanya hamasa kubwa ambayo haijapata kutokea.
Mhm.
Ningetamani wakiniambia, kwa sababu siwezi kujipeleka, siwezi kwenda pale nikasema mimi nafanya hamasa.
Na huoni huu ni wito?
Wenzako wakikwambia
Huoni huu ni wito pia kwao?
si wapi wito, lakini wakiona kwamba naweza nikasaidia katika hamasa, hasa kwenye wiki ya wananchi, wakinambia bwana unaweza ukasaidia, ukatusaidia.
Naam. Mm. Mm. Uko tayari?
Wasiponambia naweza tu nikatumia platform zangu kama mwana Yanga za kindakindaki kuwaomba waunge mkono klabu, mradi wowote ambao Yanga wataona naweza nikashiriki katika kuboost chochote kile ambacho mimi I'm ready.
Kindakindaki. Mm. Mm. Naam, shukran. Kwa mtazamo wako Haji, nafasi ya mawasiliano ya kitaasisi kwenye taasisi za michezo nchini Tanzania imeimarika au bado iko nyuma? Kama imeimarika, unaweza kutoa vigezo. Kama iko nyuma, kwa nini?
Mi nadhani wanaofanya hiyo kazi hivi sasa lazima tuunge mkono kwanza, na kwa club zote mbili na kwa mpira wa Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Ukenda jibu la swali lako limeimarika. Imeimarika katika baadhi ya maeneo, hususan ya kutoa taarifa. Wanafanya vizuri katika uwasilishaji wa utoaji wa taarifa zinazohusu taasisi zao.
Mm.
Hata vilabu vya kawaida ile eneo linafanya vizuri sana.
Naam.
Umeona Tabora United wana msemaji anajitahidi kufanya vizuri, Dodoma Jiji, sijui Azam FC, wote wanajitahidi. Eneo ambalo ningetamani tulifanyie kazi sana ni kurudisha watu viwanjani,
Mm. Mm. Kwa namna gani? Watu gani?
yani washabiki.
Naam.
Mimi sifurahii nikiona hizi clubs jinsi zilivyo sasa hivi kwenye peak.
Mm.
Manake ni Yanga kwa mfano ndio defending champions, anashinda kila kombe cha nyumbani.
Mm.
Mwaka huu Simba wamefika mpaka final ya Confederation.
Mm. Mm.
Hiyo peak hiyo walionayo lazima irejeshe sasa iwe yani tuitumie hizi mafanikio ya hivi vilabu kuleta watu viwanjani. Ni si jambo jema kuona Simba au Yanga uwanja kama KMC wenye kuingiza watu labda 4,000 5,000 kwenye mechi zao za ligi hawa wanashindwa kujaza. Hili eneo pamoja na mazuri mengi wanayofanya, lazima sasa waliboreshe kwa nia njema tu.
Mm. Naam.
Uwanja kama Chamazi wenye watu 7,000,
Mm.
Simba au Yanga haiwezekani wakukosa watu, haiwezekani.
Unadhani nini kimesababisha? Kwa nini watu hawaendi?
Style ya huwezi, unajua nayo wakati mwingine si vizuri
Kukosoa
Yani utaonekana mbinafsi, lakini nadhani watasema kwa sababu wewe haupo, lakini kimsingi staili ya kuleta watu viwanjani kwanza inahitaji unachokisema watu wakiamini,
au kwa vile si wewe. Mm.
yani wale washabiki waamini, lakini sio tu kuamini, lakini kwa mfano sikutaka kuisema na sipendi kuisema,
Mm. Mm. Lakini ndio utaisema tena.
itabidi tena unakwenda kuhamasisha Manzese darajani sokoni, au Tandika Mwembe Yanga, au Ilala pale Karume, maeneo ambayo always yanakuwa na watu.
Naam. Mm. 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 Watu wa.
Hawa kuwe na mechi kuwe hakuna mechi ya maeneo ya watu wapo. Unapokwenda kuhamasisha maeneo yale, tabu yake wale hawaendi mpirani.
Mm.
Yaani unawahamasisha watu ambao wakati mechi inachezwa wako pale pale wanafanya shughuli zao. Yaani ushanielewa?
Naam.
Unaenda Mbagala za Kiemu, eneo ambalo always lina watu. Mimi kwangu sidhani kwamba kuna impact unaoenda kuifanya pale.
Mm.
Yaani pale unaenda unamwita labda msanii
Anaburudisha.
anaimba pale, lakini wale watu kesho siku ya mechi wako pale pale tu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna style wangeibadilisha. Wanafanya vizuri sana na hii iende katika club zote.
Mm.
Kuna wakati mimi nilikuwa sio nilikuwa, ilibaki kidogo baada ya kutoka Simba kidogo tu, ya labda 5% Yanga walibidua meza, lakini nilikuwa naenda kufanya kazi Azam.
Ala.
Mradi nilokuwa nakuja nao sijajua kwa nini, kwa sababu niliwaambia, sijajua kwa nini wameuacha.
Mm.
Niliwaambia Azam haiwezi kucompete na Simba na Yanga kwa sasa hivi. Hizi tayari clubs ziko katika mioyo ya watu.
Miaka 800
Sisi tunaweza kuitumia eneo la Mbagala ambalo 1/3 ya watu wanaoishi Dar es Salaam, almost 2 million wanaishi maeneo hayo, Mbagala, Chamazi, Kiburugwa.
wako pale.
Tukawa huku ndio kwenye fan base yetu,
Mhm. Tupite huko machocho.
tupite huku, tufungue branches huku. Azam wana bidhaa nyingi, tufungue yani na tunaanza hata kwenda kwenye mashule watoto kupeleka t-shirt zetu, tunaanza kuwajenga.
Mm. Mm. Mm.
After 10 years tutakuwa na fan base kubwa eneo hili, alafu ndio tutaanza kuambukiza maeneo mengine.
Mm.
Leo Stoke City ni wako katika mji wao tu, Aston Villa wako Birmingham tu, hawahangaiki na fans.
Mm. Ndio.
Ukiacha clubs kama Manchester United kwenye Liverpool ambazo ni club kubwa, lakini sasa Azam una compete vipi na Simba na Yanga
Mm. Kwa hiyo Haji, kwa maelezo hayo, taasisi ya michezo Tanzania imeimarika au iko doro?
katika maeneo fulani? Ndio maana nimesema imeimarika. Katika maeneo ya mengine bado tuna changamoto ya kufanya. Lakini mpira
Mpira upo.
umekuwa katika baadhi ya maeneo kwa sababu ya ubora wa Yanga, Simba na Azam, na sasa hivi naiona Singida United na timu nyingine, lakini kuimarika kwa ligi yetu ambayo sasa hivi inatajwa ya 5 sio ya 4 hakutokani tu na, ukiniambia mimi, hakutokani tu na mipango yetu, kunatokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na baadhi ya vilabu.
Mm. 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 Mm.
Unajua, kwa mfano Singida watu wanaichukulia poa.
Mm.
Singida United ina mchezaji ina katika kila club ya Tanzania ina mchezaji ambaye yuko on loan. Singida wamewekeza hela nyingi pengine kuliko Yanga na Simba na Azam. Wamesajili wachezaji wa bei mbaya, wanalipa mishahara mikubwa. Ni bado timu haija click.
Mhm.
Lakini nani anaizungumza? Hawaizungumzi watu, haijafanya vizuri kwenye soka ya Tanzania wala nje ya Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo tunafanya vizuri, lakini ukija huku bado kidogo kuna changamoto zake za kimpira.
Naam, tunapozungumzia changamoto Haji, changamoto kuu ya usimamizi wa klabu za michezo nchini Tanzania Unazoziona wewe ni zipi, na unaweza kusema nini kingefanyika kubadilisha hali ya mambo?
Changamoto ya kwanza, hatuinvest kwenye soka la watoto na vijana serious, na hatuwezi kwenda peponi kabla ya kufa.
Naam.
Tunataka shortcut hili kwa vilabu vyote, ukiacha Azam angalau wanaonyesha jitihada, kwa shirikisho lenyewe la mpira.
Mm. Mm.
Kama hatuta invest very serious na kuendelea kutumia shortcuts, mpira wa Tanzania utaendelea kupiga hapa hapa kwa ni kama vile mcheza gwaride mgambo. Huwezi kuamini dadangu, tunapoandaa hata mashindano ya vijana under 15, under 17, under 20, tunadanganya umri.
Mm.
Yaani mtoto anayeambiwa na chini ya miaka 17,
Mm.
ukifuatilia kamaliza form 4 miaka 4 nyuma. Haiwezekani kwa mazingira ya Tanzania mtu amalize form 4 na miaka 12 au 13. Wana fake age,
Kwa nini?
shortcut ili washinde.
Mhm.
Yaani hamu yao ni kushinda, sio hamu yao kuinvest ili hao.
Ukiangalia kuna vigezo.
Na hii imekuwa changamoto ya Afrika, lakini Tanzania sasa kama imezidi hivi, mchezaji wa miaka 15 anaambiwa under 15, anaonekana kabisa kiwembe cha ndevu kime, haiwezekani.
Mm. Nini tufanye sasa, tuondoke huko?
Lazima tuinvest kwenye soka la vijana, tuinvest kwenye soka la watoto. Wenzetu sasa hawazingatii tena mambo ya kumtengeneza mtoto na miaka 15. Sasa hivi wako under 12 ndo level yao, yaani mtoto anatayarishwa. Ndio maana umeona wale kama kina Yamal 17 years, national team top star, kwa sababu ni ametengenezwa, ametengenezwa kipaji, ametengenezwa na mwili.
Mm. Mhm.
Sasa sisi tunatafuta shortcut. Simba na Yanga za kushinda mashindano ya vijana. Waulize hao watoto kwa mfano walioshinda mashindano ya vijana mwaka jana au mwaka juzi wako wapi?
Mm.
Washakuwa wazee. Yani tuna fake mpaka umri. Hii ni changamoto kubwa.
Naam.
Mimi katika kitu ambacho naziona Simba na Yanga na shirikisho la mpira zinaukosea mpira ni kuto invest very serious kwenye soka la watoto na vijana.
Naam.
Huoni hawa kina Kasim Manara, nimemtaja hapa Mohamed Richard Adolf, nimemtaja Dr. Ramadhan Dau, Mkweche, Pondamali, walitengenezwa wakiwa na miaka 12, 13. Kocha Victor Stanislavski akakusanya watoto wenye vipaji Dar es Salaam, na wote walikuwa almost darasa 6 la 7.
Mhm.
Maanake mtu hawezi kufeki umri akiwa shule primary darasa 6.
Mm.
Baada ya miaka 4 5 wakawa timu ya Yanga kubwa, baadaye Pan Africa, na ndio ilikuwa cream ya mpira ambayo ilikwenda kucheza AFCON ya kwanza 1980. Kina Pondamali, kina Adolfu, kina Mkweche, kina Jafar Abrahmani, kina Godian Mapango, wote hawa lakini walitengenezwa toka wadogo. Hatujifunzi kutokana na yale waliofanikiwa nyuma.
Sasa unadhani mfumo wa uendeshaji wa klabu nyingi za hapa Tanzania wenye wanaita Bongo unahitaji mabadiliko gani ili kuendana na viwango vya kisasa vya soka ya kulipwa?
Hiki kinachofanywa sasa hivi na Simba, Yanga, Azam, Singida na clubs nyingine kuleta wachezaji kutoka mataifa mengine ya Afrika, kwanza hakitakiwi kiwacho. Ni jambo bora kwa sababu tunataka kushinda vikombe vya Afrika, tunataka kuimarisha ligi yetu. Lakini at the same time lazima sasa waanze kuinvest kwa ajili ya talents za watoto. Mimi kilio changu, wanafanya vizuri, wana changamoto za kibinadamu kama binadamu wengine wote, lakini watakumbukwa zaidi. Unaona hapa nimewakumbuka wachezaji wa zamani, maanake namkumbuka hapa Mangara Tabu aliyekuwa mwenyekiti, namkumbuka Shiraz Sharif aliyekuwa manager kama mkurugenzi wa Yanga, na wakumbuka upande wa Simba ambao waliwaleta kina Kiwelu Musa na kina Rahim Lumelezi na wachezaji wengine wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Na kina Isiaka Kibene, nao Simba walikuwa na cream ya timu ya watoto.
Mm. Mm.
Hawa lazima waache legacy kwa kuinvest kwenye soka la watu na sio la uongo. Yaani timu za vijana hazina ulazima wa kushinda, yaani zisiwepo kwa ajili ya kushinda makombe. Timu za vijana ziwepo kwa ajili ya kutengeneza talents. Tuna shortcut ya kwa mfano soka sasa hivi ukifanyika mashindano ya CECAFA under 15, under 17, mara nyingi Tanzania inashinda, lakini tunaogopa wale si watoto. Yaani tunaenda kupeleka wazee wakashindana na mataifa ambao wanaleta watoto kweli, alafu sisi tunashinda, tunajipongeza tumeshinda kombe la vijana under 15. Under 15 kweli hao? Under 15 ananyoa kuliko Manara, haiwezekani.
Manara, usifanye hivyo. Tanzania tunaonekana kushindwa kuvutia wadhamini wa kiwango cha juu kwenye michezo. Shida ni nini hasa? Na wewe kama mtaalamu wa mawasiliano ungefanya nini cha tofauti?
Kwa kweli hatujapata wadhamini wa makampuni yale makubwa kama alivyo South Africa au Egypt au Morocco. Tunao GSM amejitahidi sana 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 sana. Salute Mohamed Dewji, salute Mzee Bakhresa, salute na wadhamini wengine. Lakini ili kupata wadhamini wakubwa zaidi, lazima tuonyeshe kweli tuna ligi serious, kuanzia infrastructure kwa maana ya miundombinu, lakini namna ligi yenyewe inavyoendeshwa.
Miundombinu yake, mm-hmm. Mfumo
Makampuni makubwa kwa mfano Nike, Adidas, Total Energy na makampuni mengine yanaona uwanja huu unaochezewa ligi, pichi ile kweli inaweza sisi tukaleta hela pale. Haya makampuni unasema kimataifa, lakini unaona aina mareferees wanaochezesha mechi, hawezi Nike kuleta hela hapa, hawezi Puma kuja kuweka hela.
mm.
Kwa hiyo kwanza tuondoe hizo changamoto ambazo nyingine ni rahisi tu, lakini na hili la infrastructure pia serikali ina wajibu. Hizi mashirikisho yetu haya bado maskini haya. Serikali sasa ingeingia serious katika kuvifanya viwanja vyetu viwe na hadhi.
Mm-hmm.
Viwe na hadhi na waanze kushawishi haya makampuni ya ndani kuinvest au mabenki kwa mfano. Mabenki haya yanaweza kakaa pale akatengeneza uwanja au makampuni ya mawasiliano ya simu wakakubaliana namna ya kuviendesha viwanja katika kama unavyofanya Emirates vile na sehemu nyingine.
Na serikali inatarajia kujenga Dodoma pale uwanja wa mpira.
Niliwahi kuonekana kama vile mkorofi hivi.
Mm.
Kuna wakati nilisikia unajenga uwanja wa watu 60,000. Nikauliza, hivi watu 60,000 ni kufanya white elephant? Hapa tu kwa Mkapa mechi zinazoingiza watu 60,000 kwa mwaka labda moja au mbili. Dodoma, mji ambao ndio kwanza unakuwa, ni kujenga uwanja wa watu 20,000 25,000. Kwa nini upeleke watu 60,000? Samahani wakazi wa Dodoma, lakini yani ni kutengeneza boma ambalo baadaye litakuwa halina maana. Tutengeneze viwanja kweli, lakini tusitumie gharama kubwa unnecessary kwa hivi sasa. Na viwanja vya kisasa vinaongezeka idadi ya watu kutokana na muda. Unaweza ukatengeneza kiwanja cha watu 30,000, 25,000, ukiviandaa baada ya miaka 10, 15 ijayo, labda tutaviboresha kufanya.
Mm-hmm.
Sasa hivi unapeleka kiwanja cha watu 60,000 dadangu, cha nini Dodoma? Yaani utageuza boma jeupe limekaa pale, halina ya kufanya kazi. Mechi ya kawaida, timu pale ipo ya Dodoma Jiji, imekuja Simba au Yanga, uwanja ambao sasa hivi Jamhuri labda utaingiza watu 10,000 mpaka 15,000, wakati mwingine haujai. Sasa kiwanja cha 60,000 cha nini? Tujenge viwanja vya watu 20,000, 25,000. Hiki hapa hata Zanzibar nilisikia nao wataka kujenga uwanja wa watu 60,000.
Mm.
Nikaambia kwa nini hawamshauri bwana mkubwa pale vizuri? Watu 60,000 wa kazi gani? Zanzibar kiwanja juzi mfanyika mechi ya fainali Young Africans na Singida, final ya FA final, uwanja ambao hauingizi hata watu 20,000 umeshindwa kujaa. Leo ukajenge dude kubwa la watu 60,000, wakati bado kuna shida za watu za maji, kuna shida za miundombinu, kuna shida za umeme, kuna shida. Kwa nini hizo pesa usiinvest kwenye eneo lingine? Tuwashauri wakubwa hawa vizuri, tusitumie resources zetu tulizonazo chache kufanya mambo ambayo tija yake ni ndogo kwa mpira, tija yake kiuchumi ni ndogo vile vile. Kwa hiyo mimi nafurahia kuona marais wetu, viongozi wetu wana invest kwenye infrastructure, lakini lazima waende, sio lazima marais, huwezi kumwambia lazima, ni tungewaomba sasa waangalie na katika muktadha huo wa ambayo tunashauri.
Haji, kama ungepewa nafasi ya kubadilisha uamuzi mmoja mkubwa ulioufanya kwenye maisha yako ya soka, ungebadilisha upi na kwa nini?
Sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitafanya kazi katika club zote mbili. Wakati nikiwa mdogo nilikuwa nasema nitakuja kuwa mchezaji wa Yanga.
Naam.
Baadaye nilivyoingia kwenye uandishi wa Kongo, nyinyi mkanielekeza nibaki katikati, nisionyeshe mapenzi, na nikabaki hivyo. Yaani mimi mpaka naenda kujiunga na Simba, Simba na Yanga kwangu hazikuwa priority, yaani hazikuwa zinaniumiza kwa matokeo yote yale. Lakini nilivyoanza kazi Simba nikatengeneza mapenzi makubwa na Simba. Yaliyotokea tuyaache na tuyasamee. Hali kadhalika nilipoenda Yanga, kwa sababu ya historia yangu nikajenga mapenzi makubwa na Yanga. Ningetamani siku moja, kwa sababu unajua nayo inakupa taswira tofauti, ingawa nimetengeneza heshima kwamba kumbe unaweza, kama anaweza kuhama mchezaji, anaweza kuhama coach. Said Mzrael kwa kocha wa Simba akaenda Yanga. Baadaye ikawa ni utamaduni na wachezaji wengi wamehama toka Simba kwenda Yanga, Yanga kwenda Simba. Kumbe hata sisi waajiriwa, sio wachaguliwa, viongozi waajiriwa, ukizingatia professionalism unaweza ukafanya kazi katika club zote mbili na ukaacha legacy. Mimi ninachoshukuru sipo sasa hivi Simba wala Yanga kwa maana ya kiutendaji, lakini hakuna, sijawahi kukutana na shabiki, ukiacha wale wa mitandaoni ambao always wapo tu, unakutana na shabiki wa Simba au wa Yanga akaacha kukupa heshima, akaomba picha, akafanya yani. Kwa hiyo kuna kitu nilikiacha ndani ya vilabu ambavyo lakini la mwisho ambalo ni muhimu sana katika swali lako, nilitengeneza maadui,
Kwa kinywa chako mwenyewe?
na sio kwa kinywa changu, kwa sababu ya popularity nilikuwa nayo.
Okay.
Mimi ukiangalia si aina ya mtu ambaye naona ile pale ni speaker au mic alafu unaambie niseme ile pale ni chupa ya chai. Yaani nikiamini ile ni mic au hii hapa ni mic, huwezi kunibadilisha au nikanyamaza kwa kunambia hii ni chupa ya chai au hili ni birika la kahawa. Kwa hiyo hiyo ilinitengenezea uadui ambao sikufurahia, hasa kwa baadhi ya viongozi, si kwa washabiki wala wanachama. Mi sina mwanachama wa kawaida yoyote yule wala mshabiki yoyote ambaye ana uadui binafsi na Haji Manara, lakini wenzangu ambao walikuwa na madaraka huko juu Wakaniona ni threat. Unafika uwanjani we msemaji tu, sio chochote, sio kiongozi. Na mi baadaye nilivyogundua hiyo nikawa naifanya sana makusudi. Sikuwa na baadaye tena nikawa naifanya, nasubiria uwanja umejaa, ni wakera.
Huyu ndo Haji.
Sababu mimi nilikuwa napenda kutumia kukera, naingia uwanjani, uwanja unasimama.
Nawakera.
Sasa ile wenzangu ilikuwa inawakera, lakini ilikuwa inasaidia hamasa, ilikuwa inasaidia sana hamasa. Na vizia uwanja kwa mfano hasa mikoani pale Samora Stadium, unafika uwanja full, afu unakuja na gari namna hivi, unashuka uwanja. Wenzangu kwenye uongozi wanasononeka, huyu anapenda sifa, sipendi sifa, nahamasisha pale. Kwa hiyo kuna vitu vilinitengenezea, lakini natamani nivirudishe kwa sababu nimegundua pia watu wetu walikuwa katika madaraka wanapenda kunyenyekewa, wanapenda shikamoo, wanapenda uonekane wewe kama chale vya uchawa.
Hata kama mdogo
Mi bahati mbaya sikufanya na ningetamani nirudishe siku sasa si ndio hili maana mimi ningekuwa nafanya hayo.
ufanye
Mimi mpaka leo kwenye mpira ulikuwa huwezi kuniondoa kwa namna yote. Lakini sasa unataka watu wanyenyekee, watu wawe wanabeba mikoba. Mimi siwezi kubeba mkoba wa kiongozi kwa sababu tu ya nafasi ya kwa sababu na njia nyingine za kutafuta riziki. Kwa hiyo kusema ukweli, ningetamani nifute, sipendi kuona, na ndio maana mimi nikigundua nilikukosea dadangu kati, yani kwangu mimi kusema samahani, na wakati mwingine nasema samahani hata katika jambo ambalo unajua sikukosea, ili mradi kuepusha shari.
mwepesi, jambo dogo sana. Haki shari.
Kwa hiyo natamani kurejesha baadhi ya mambo. Kwa mfano unaona mimi kuhama kwangu Simba kwenda Yanga, kuna baadhi ya viongozi ambao walihisi nimewakosea.
Pole.
Inaniuma kwa sababu mazingira waliyatengeneza wenyewe wakati ule. Sikufikiri, yani sikuwahi kuwaza, lakini kuna mazingira unatengenezewa, mara hiki mara hiki mara hiki mara hiki,
Waswahili wanaita pasi mkaa hiyo.
yani kabisa alafu kuna wakati unaweza ukapigishwa shot kwenye mpira wa nchi hii, inaweza ikatokea jambo. Kwa mfano mimi nilifungiwa TFF. Sikufungiwa kwa sababu yangu binafsi, kwa sababu ya Young Africans, niliitetea Yanga. Lakini after that nimefungiwa kwa uonevu, kwa dhulma. Baada ya hapo, na kila mtu anajua mtu kadhulumiwa.
Thank you.
Hata wale waliokuwa wakinipinga wanajua huyu kaonewa, kaonewa.
Ukapewa thank you.
Baada ya pale nini kilitokea? Nini kilitokea? Nimebaki mwenyewe, nikawa najitetea mwenyewe, nikawa napigania mwenyewe maslahi ya club, na sikuzira mpaka leo. Hakuna siku inapita bila posti ya kuwatania Simba au ya kuwasifu Yanga. Sikuwahi kuzira, sikuwahi. Hata katika mazingira magumu niliyopitia sikuwahi, yani sikuwahi kuonyesha, sababu mimi nafaidika nini? Silipwi. Yani watu wasidhani kwamba mimi nalipwa, silipwi.
Nataka nijue kutoka kwako Haji, ule moto ulioupitia wewe ama mapito uliopitishwa, nani unahisi katika nafasi ya uhamasishaji kwa sasa anaweza kuvaa viatu vyako akatosha, akakataa kuwa chawa, akawa yeye na akatoboa? Lakini inahitaji ngozi ngumu.
Wote wanaweza, lakini wanahitaji kama wanavyosema ngozi ngumu. Yaani wanahitaji ngozi ngumu. Unajua mtu ukijiamini unaweza kufanya chochote kile ambacho mwenzio amefanya, lakini lazima uwe na confidence, wewe mwenyewe ujiamini. Yaani ufanye kitu kwa kujiamini, lakini kusema nani anaweza, wote wanaweza. Binadamu dada yangu anaweza kufanya chochote kile ambacho mwingine anafanya, as long as wewe Unajiamini, unapita katika njia sahihi. Hakuna ambaye amezaliwa anaweza peke yake, na lazima ukubali kujikosoa.
Anaweza. Kuna kuzidiana.
Lazima uangalie waliofanikiwa katika eneo hilo walifanyaje. Usidhani kwamba chako wewe ni bora zaidi kwa sababu tu umekianzisha, ukadharau yale waliowafanya wenzako ambao yalifanikiwa zaidi kuliko yako.
Naam.
Challenge tulionayo unakuta ni kama hata katika uongozi hivi. Ndio maana huwa nafurahia sana policy fulani aliifanya rais wetu ya kuendeleza miradi aliyoiacha mtangulizi wake. Angeweza kabisa katika nafasi yake kama rais akasema, mimi miradi hii hapana, nakwenda na mradi hii hii, ikabaki kama ilivyo au ikaenda kwa kusuasua, lakini alijua kuna umuhimu wa kuendeleza. Sasa baadhi ya watu wetu katika leadership wakija anadhani kwamba kile hasa kama kilimpa anatafuta kuintroduce kitu chake ambacho vinafeli, vingi vimefeli. Kwa hiyo wote wanaweza, wote wanafanya kazi nzuri na ni vijana, wana nafasi kubwa ya kufanya makubwa zaidi kwenye mpira wetu.
Naam, Haji Sunday Manara aka Semaji, ile misimamo yako ile ya binafsi ile ndio ambayo pengine imekufikisha hapa ulipo. Sie dada zako tunataka kuenda lele lele kusherehekea harusi ya kaka Haji. Haya baba, nipe usuli.
Mimi inawezekana ni ile bahati mbaya,
Na kwa nini uikiri basi, mtoto wa Kiislamu una swali?
yani unapata tu bahati mbaya, labda unajua kila mtu ana kitu ambacho Mungu hajamjalia. Wallahi, katika vitu ambavyo dada yangu huwa vinanipa tabu sana katika maisha, na ndio labda pengine ukiniambia nirudishe umri wangu nyuma, ni kutoishi katika ndoa ya kwanza mpaka leo.
Ndoa ya kwanza mpaka leo.
Yaani huwa nawaangalia familia nyingine. Kwa mfano juzi nilikuwa naona mzee Paul Kimiti anasherehekea miaka 50 sijui ya ndoa yake, na mi nafikiria ndoa yangu labda sasa hivi ingekuwa inakaribia miaka 25 anniversary ya kwanza ile.
Yes. Ya ndoa yake na mkewe.
Yaani fikiri ningefanya nini?
Haji.
Yaani kwa hiyo inanikera, lakini sasa ndo ilisha, nimefanya jitihada, wakati mwingine kwa bahati mbaya, aidha kwa sababu mapungufu yangu au mapungufu ya wanawake, hazikuweza kusurvive ndoa zangu. Si walaumu wote, ingawa pia wako ambao wamenifanyia mambo ambayo sio tu yaliniumiza, lakini kama nisingekuwa mimi niko strong sana. Yaani kama nisingekuwa strong dadangu, sio naumwa, yani nimekwisha.
Saizi shehe unaumwa.
Lakini mimi wewe kadri utakavyojaribu kuniumiza, mimi ndio nakuwa calm zaidi.
Pole. Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo ni swali lako dada yangu, nakuahidi Mungu akinipa uhai na majaliwa,
Inshallah. Naam. Naam.
sasa hivi tuko katika michakato ya kiuchaguzi na nini na nini mpaka, lakini kabla ya Ramadhani inayokuja nitaoa, lakini kwa sharti nitaoa ndoa hafifu sana kwa maana ya sherehe.
Inshallah. Inshallah. Chini chini.
Alafu nitamuoa mwanamke ambaye yeye na social media ni baina samawati wal ardhi, Waarabu wanasema baina ya mbingu na ardhi. Na nitamuoa mwanamke si vigezo. Watu wengi ambao na haji inabidi uwe mtu mwenye umri mkubwa na nini, yani si wanawake wote wenye umri mkubwa wamestawi katika ndoa.
Mzee Shane. Lakini mtalaka wako mmoja nimeona unamwambia are you ready?
Mbwembwe, mi napenda mbwembwe, kuchangamsha Instagram. Wakati fulani unajua Instagram unaiona imepooza hivi, na mi najua hapa ni tena. Kuna wakati nasema hebu ngoja nichangamshe popo kidogo. Basi ukiposti tu vitu kama hivyo, kijiji watu 5,000 comments, watu 6,000.
Wow, kijiji
Kwa hiyo kuna wakati unachangamsha, na sipendi mimi, napenda kubaki na mahusiano ya kawaida baina ya watu ambao nimewahi kuwa wake zangu, hasa wale ambao hawakunidhulumu nafsi.
uadui.
Napenda mawasiliano, bwana vipi, salama, na shida hii na jambo hili. Na kwa mfano mke wangu wa kwanza, mke wangu wa pili, nafanya mawasiliano makubwa sana kuhusu watoto na nini na mambo mengine ambayo yanatupa hiyo picha kwamba kuachana si uadui, lakini nakuahidi nitaoa.
Inshallah.
Aina gani ya mwanamke, tusubiri wakati wake, ila hata shiri na pengine picha yake nitaiposti kiduchu, na labda kwenye events ambazo lazima niende na mke wangu, watu wanaweza kupata picha yake.
Inshallah. Kiduchu. Lakini Haji, pamoja na kudhulumiwa nafsi, ushawahi kufanya upembuzi yakinifu wa binafsi? Haji huyu pengine ni kutokuwa na subra, pengine ni ile wahaka ile, ukikirihishwa huwezi kurudi nyuma, huwezi. Ndio vile usivyopenda kuwa chawa wa mtu, basi hata ukifika nyumbani nako akikuvuruga huyu, unaona wewe usinichanganye, mko wengi nyie.
Hapana, katika ndoa zangu za mwisho, wallahi billahi, nilifanya jitihada zote za kibinadamu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ndio nakwambia, Mungu tu ndo wakati mwingine anaandika jitihada za kibinadamu zote, kwa sababu nilishaona hizo changamoto unazosema katika ndoa zangu za awali, uvulana, ubarobaro ule, lakini hizi za mwisho na hapa na wenyewe wanajua nilifanya kila jitihada za kibinadamu.
Na ulikuwa hujakuwa bado shekhe. Ukawa mnyonge.
Dadangu mimi, unajua maisha yangu mpaka leo mi sina nyendo. Mi nikitoka hapa nitaenda ofisini, nitafanya kazi zangu, mchana lazima nirudi nyumbani.
Ukimaliza
Kama sina jambo mahsusi nje ya nyumba sitoki mpaka kesho.
Mwinyi waishi kimwinyi shekhe.
Yaani mimi shekhe, kwanza nakula nyumbani. Mi si aina ya mwanamume ambaye wewe unioni mi katika ma restaurant mara chache sana, hunioni ma clubs mara chache, labda Yanga wameshinda leo bwana, kuna after party, si ndio nitaonekana, tutawasiliana na Hesi bwana, leo kuna after basi nitakuja nitazuga. Sio mtu wa maclubs, sio mtu wa makundi. Nikitaka kuentertain watu, nikitaka rafiki zangu, bana Regina, leo bwana nina kipati kidogo, leo nina maulidi kidogo, leo nina dina kidogo, nitaita rafiki zangu, tutakula, tutacheka nyumbani kwangu. Sio mtu wa magroups, sina maskani, sina hivi. Nilijitahidi, lakini ndio
Pengine hayo ndio sababu ya wewe kuyaona makosa kwa haraka zaidi kila wakati.
unajua sio issue kuona makosa. Kuna makosa kwanza, binadamu hamwezi kukaa katika ndoa bila kukoseana, na kuna makosa ya kawaida cheni lazima tuyavumilie, lakini kuna makosa, kuna siku isiyokuwa na jina nitasema hayavumiliki.
Inshallah.
Yaani kuna makosa hayavumiliki, lakini bado mimi napenda sana kumtegemea Mungu.
Inshallah, mashallah.
Tunapokosea, tunapofanya makosa na tukikosewa, hebu tumwachie Mwenyezi Mungu na tumwachie yeye, ndiyo hakimu wa haki.
Naam. Naam.
Hakuna hakimu mwingine yeyote, hayuko jaji, hayuko hakimu atakayetenda haki kumzidi Jalla sha'nu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Isipokuwa yeye. Hayupo. Na Haji, tunapoelekea ukingoni, fundi wewe wa kutengeneza kauli, misemo katika mpira, hususan katika dabi, msemo gani ambao wewe unajivunia mpaka sasa, mpaka utakuwa mzee, kwamba Haji alisugua kichwa hapa akatoka na hichi kitu?
Misemo miwili imebaki hivyo.
Mm.
Simba wanajivunia na this is Simba, this is Simba, this is Simba.
Ah, this is Simba. Hatari.
Yanga Afrika wanajivunia na wananchi, umeelewa?
Ah, ile baba.
Kwa hiyo hiyo misemo miwili ili click.
Naam.
Lakini
Mm.
kwa upande wa Yanga,
Mm.
Yanga wakati naanza kazi msimu wa 2021, Simba alikuwa ametawala mpira wa Tanzania na alikuwa anashinda kila kikombe.
Mhm. Mm.
Na kati naenda Yanga, Yanga ujue pamoja na vitu vingine walinishawishi kwa aina ya wachezaji waliokuwa wanakuja kuwa wamewasajili.
Mm. Mm.
Nakumbuka tulifanya kikao kimoja kizuri sana Dubai na Boss Khalid na Hersi na nini. Nikapata matumaini kwamba Yanga itaanza kurejesha makombe yake. Nikaja na msemo ambao unaitwa Return of the Champions.
Asante.
From there kila kikombe nchi, sisemi mimi ndio nilosababisha, manake isitafsirike, lakini ile slogan iliingia mpaka kwa wachezaji.
Naam. Mm.
Nakumbuka tunaenda kucheza mechi ya FA Arusha, ambayo mimi siku ile baadaye ndo nikafungiwa.
Mm.
Nilisimama pale kwenye tunnel zile za kuingia changing room.
Mm.
Niliwaona kina wachezaji wa Yanga wanaambiana Return of the Champions. Ile kitu ilinisisimua sana. Yaani wakati wanarudi sasa, wakati huo Costa anaongoza nadhani of time.
Mm. Mm.
Yaani vile vitu vinaingia mpaka kwa wachezaji kwamba hiki ndio kipindi cha kurejesha mataji yetu.
Mm. Mm.
Ili click. Lakini wakati wa Simba nilifanya slogan nyingi ambazo zilihamasisha watu kuja uwanjani.
Mm. Mm.
Point of no returns zingine nilizichukua kwenye mamovie, Yes we can na nyingi nyingine, Why Nda.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mechi kwa tushafungwa kule Malawi, si Zimbabwe, mechi ya marudiano hapa nikaja na kitu kinaitwa Wida Wa Inda, wachezaji wanaimba Wa Inda, kina John Bocco captain.
Mm.
Kwa hiyo ile nayo ilisaidia kuleta hamasa na sisemi najivunia, lakini
Kwa nini usijivunie na ulikuwa wewe ndo mtengenezaji? Unafungwa na nini?
unajua kibinadamu
Wacha we.
kujisema wewe mwenyewe ni kujikweza, yani kunaondoa yani unaacha watu wakusemee.
Kwamba nimetengeneza? Ah, tuache waseme. Tuache waseme. Ah.
Unaweza tu ukakumbusha na kibinadamu of course.
Afu unawaachia.
Alafu mimi pengine labda jambo linalonifurahisha sana
Ah.
kuona kwamba hata wasemaji waliopo
Mm.
wanapita katika beats mule mule.
Mule mule.
Kwa hiyo hii nayo inanipa heshima.
Mashallah.
Unawezekana mtu asikiri, lakini style, yani una introduce kipya kipi, lazima upite katika style ambayo wenzio walifanikiwa.
Ah. Mule mule.
Kwa hiyo mimi nafurahia hilo jambo.
Haji Manara Kinara. Tunapoondoka bana. Mwamba huyu hapa Haji Manara. Wananchi. Hiyo. Alafu this is Simba.
This is Simba, yes.
Hatari. Najua unaimba kaswida.
Mara chache.
Najua na ulitoa wakati wa Ramadhani.
Yes.
Tuage na kicho kionjo. Tuage na hicho kionjo leo, nyota wa Afrika Mashariki. Kidogo Sheikh, kidogo. Waoneshe watu kwamba unaweza Sheikh.
Wallahi na kaswida nataka kuitengeneza. Itapita katika njia hizi ikizungumzia amani ya Tanzania.
Mm. Naam.
Nyoyo zimefurahika kwa kuwa na amani, amani ya Tanzania ndio Amani ya Tanzania ndio tunayoitaka, Rais wetu Samia, kila la kheri kwako, Rais wetu Samia Suluhu tuendeleze. Tapita humona, sifanyi kama biashara dadangu.
Naam.
Naimba for passion, naimba kwa sababu nimekuwa katika madarisi hizo, tumefundishwa kaswida na tunapenda.
Naam. Mashallah.
Sidhani kama kuna siku nitafanya kama biashara. Mziki kwangu hauwezi kuwa sehemu ya biashara. Mimi napenda sana mziki, lakini sio biashara. Kuimba najifurahisha na nawafurahisha walimwengu wenzangu, basi tutafanya hivyo.
Jamani, Haji Sunday Manara huyu bana mwanazuoni. Kama ni dini kindakindaki anaijua, anaifuatilia.
Kiasi, kiasi, kiasi.
Umesema tuache, si tuseme, basi inshallah niishi hapo.
Aya, aya, aya.
Ni kweli amelelewa katika misingi ya dini, mswalihina huyu, anamjua Mwenyezi Mungu, na kama hivyo muda wake wa ziada huketi ukasikia kighani kama BBC vile.
Naam.
Mashallah. Shukran Haji, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Naam, asante msikilizaji kutoka Afrika Mashariki na Kati, asante sana kufuatilia Nyota wa Afrika Mashariki.
Nakushukuru dadangu.
Leo tulikuwa tunamficha semaji la matimu makubwa Tanzania, Simba na Yanga, Haji Sunday Manara, mtu ambaye amezaliwa kwenye mpira, kalelewa kwenye mpira, maisha yake yakawa mpira, na mahaba alionayo kwa mpira anayo mpaka kesho. Mimi nasema asanteni kwa kutufuatilia. Msimamizi wa matangazo haya Veronica Mapunda, mitamboni Esther Luambano. Kwa niaba ya Haji Sunday Manara, mimi ni Regina Mziwanda.